Haya ndugu yangu za hapa.
Safi tu shoga yangu, niambie.
Ndugu yangu, nimekuja hapa maana mulinisuuza. Kwa hiyo nimeamua kuleta. Sio kwa msuzolo mlionisuuza mie.
Aha, kumbe huku kuchamba nako kuna faida eh? Kwa wale watu ambao hawapendi kulipa madeni. Si unaona?
Leo sasa nimekuja kulipa.
Lipa.
Maana mmenichamba.
Ndugu wangu. Unajua leo siku imeongezeka, mtu anatakiwa atoke tena leo. Haya, leo iko wapi?
Shoga yangu, baba mtu akirudi mimi nitaleta. Kaenda kwenye mihangaiko.
Shoga, mimi nakuelewa. Mchina sasa.
Lakini shoga yangu, hayo yote tisa. Mimi nimetoka hapo mguu mosi mguu pili. Nije kujua kilichokukaa hapa hapa nini?
Yaani wewe tabu, tabu. Yule alikuwa tu na yeye masiala, si unajua tena. Tabia masiala.
Tabia sio masiala. Tabia wewe ninavyokujua usivyojua kuficha neno. Kuna jambo. Sasa basi, ndugu yangu, mmeniacha na wakati mgumu. Yaani usiku mmenifanya nilale mpaka niote ndoto za ajabu za kutisha mama.
Basi bibi, kaa kwa uzuri nikuambie. Kaa vizuri shoga yangu nikuambie.
Niambie ndugu yangu. Haya.
Nyie tena.
Eh?
Sasa hapa kaleta hela mchezo. Hiyo hapo nikupe. Kijumbe mkuu.
Haya, ya leo iko.
Nimemwambia tabia, baba mtu akirudi mimi nitaleta.
Hii hela isilale.
Kaitulala ndugu yangu, kaenda kwenye mihangaiko.
Shakwambia isilale.
Hii basi na wewe mchina, ashanielezea jioni ataleta. Mkomandi.
Alafu wewe kwanza, mbona macho yako kuna kitu nataka kuniambia?
Hapana shoga yangu. Hapa nilikuwa tu namwambia Tabu, huu mchezo wetu tumeucheza siku nyingi, sasa hivi tuweke kama mzunguko fulani hivi wa vikoba. Alafu sisi ndio makonki tunachukua wa kwanza.
Ah, hivi wewe rafiki yangu utabadilika lini? Vitu vingine vya siri unapenda sana kuopo. Hivi wewe utabadilika lini wewe shoga yangu?
Jamani, jamani. Sasa unipige eti.
Jamani, sitamuumiza.
Alafu wewe sisi kilikuwa tukiambiwa kalia nguo, yani maana yake meza maneno, usipende kutoatoa. Mbona unaniona mimi mwenzako mimi nakaaga tu kimya?
Da mchina. Ngoja mimi niwaache kidogo. Na ndugu
Shoga yangu sikusindikizi.
Haya, taratibu bwana we.
Ai, si rafiki yangu, yani wewe. Hivi wewe unapenda sana kuropoka ropoka.
Jamani, si nimeshakuelewa.
Jamani, ulikuwa hujui vitu vingine vya siri ndugu yangu. Kwa nini wewe ukaliagi nguo?
Lakini mimi sijamwambia na wewe mchina jamani.
Usiwe unapenda kutoatoa siri, vitu vingine vya siri ndugu yangu, wewe unakalia nguo.
Lakini sijasema, nilikuwa tu naongelea mambo ya vikoba, sijasema.
Oya, siku ukitoboa hii siri, yani nitakukanda. Subiri uropoke siku uone nitakachokufanya.
Sasa kwa taarifa yako, nitasema tabia nini hapa. Nitamtafuta Tabu kwa njia yoyote ile. Nasema na natema.
Shemeji.
Shemu wangu mie.
Kuna kitu nataka nikwambie shemeji yangu.
Kitu gani hicho shemu?
Mimi nina ujauzito wako. Sasa mbona unanisukuma?
Una ujauzito wangu?
Mbona sasa unanisukuma?
Ujauzito wangu mimi? Yaani unaongea vitu sivielewi, yaani sijakuelewa, nisiseme sijakuelewa kabisa. Una nini?
Nina ujauzito wako.
Alafu unaongea simple kabisa, yani unaona kabisa ni kitu cha kawaida kabisa. Wewe mbona tunapenda kutafutiana matatizo, alafu yote haya chanzo ni wewe. Alafu unaelewa kabisa situation ya mimi na dada yako, alafu unaniambia habari za ujauzito.
Hujakubaliana naye.
So, kwa hiyo umeridhika nalo yani kabisa shemeji. Yaani ushasema shemeji, alafu wewe umeridhika nalo kabisa kwamba shemeji nina ujauzito wako. Very easy, yani unaona kabisa yani ni simple kabisa kwako.
Hatari. Kwa nataka nikuulize.
Dadangu ashai kukubebea ujauzito wako?
Mambo ya dada yako hayakuhusu. Okay, amebeba hajabeba wewe inakuhusu nini? Wewe unakuja kuniambia eti kabisa shemeji, mimi nina ujauzito wako. Alafu unajua kabisa, yaani ushajua kabisa ni shemeji. Kwa nini? Alafu yote hayo umeyataka wewe ujue. Yote umeyatafuta wewe. Alafu sasa hivi unakuja kabisa unanikumbatia kabisa shemeji, shemeji. Hivi unalichukuliaje hilo swala?
Kosa ushukuru nimekubebea kiumbe. Sasa hivi tena unanisukuma hapa.
Yaani unaniletea matatizo alafu unaniambia nishukuru. Siseme unazidi kunichanganya. Umesikia?
Lawama tena kwangu.
Unazidi kunichanganya, sio lawama. Unazidi kunichanganya. Unajua kabisa kinachoendelea mimi na dadako. Mbona unapenda kunitafutia mimi matatizo? Sikia. Naomba uniache. Yaani kwa leo umefeli.
Naomba unisuke vizuri hiyo nywele ya mwisho hiyo.
Dada unaumba.
Achana nazo, nisuke haraka nina mahali nataka kwenda. Fanya hivyo.
Naumiza?
Mkono wako ulivyokuwa mkali hatari. Navumilia tu.
Wewe tena.
Vipi, mbona sikusomi?
Hakuna dadangu.
Fanya hivyo haraka haraka. Mbona uko hivyo? Sijawahi kuona na hali kama hiyo unatapika tapika.
Hamna shida dadangu, njoo tumalizie.
Sasa shida itakuwa ni nini?
Simesema kuna mahali unaenda?
Ndio, maana ni ajabu kukuona ukiwa hivyo.
Hamna, kuna kitu kilikuwa kimenikaba tu hapa nikaamua tu niende nikakiteme.
Au kuna kitu unanificha wewe?
Hakuna kitu, hebu njoo nikumalizie haraka haraka.
Au utakuwa una mimba?
Sasa nitoe wapi?
Sasa usikuwe na
Usha kuniona mimi hapa natoa mguu wangu na natoka naenda mahali sehemu fulani. Niko hapa hapa.
tuambizane bado mapema.
Aka, mimi sina hata mimba.
Shauri yako. Itakuja kukukuta mambo.
Njoo, hebu njoo nikumalizie kusuka bwana.
Nifanyie haraka bana ni.
Mimba mimba jamani.
Basi acha mimi naenda kusukia huko kwa maana unanichelewesha kazi zangu.
Hivi nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Ina maana yule bwana hajui chochote?
Ajue.
Kweli?
Ndio.
Wewe sema ndio hajui. Kwa sababu upande wangu mimi najitahidi sana kuficha ili asijue chochote. Lakini wewe ndio na wasiwasi na wewe.
Hawezi kujua, mimi nipo makini.
Wewe sema tu mimi nipo makini.
Sasa ungekuwa shajua tu kama sasa.
Haya. Na siku akija kujua itakuwaje?
Hapo ndo sielewi sasa itakuwa.
Hapo sasa ndio inabidi tujipange kwa hilo. Siku ndo yule bwana kajua kwamba huo mzigo sio wa kwake, wa kwangu mimi hapa rafiki yake. Yaani hapo ndo tujue tutafanyaje.
Sasa hapo ndo unaambia sasa hiyo siku utafanyaje?
Hapa nawaza. Simu yako inaita.
Mume wangu anapiga.